Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, karibu kwa mara nyingine katika simulizi yetu pendwa kabisa ya Binti Tabia. Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu ya Binti Tabia. Karibu sana, yazime masikio yako. Nataka kukukumbusha kidogo pale tulipoishia. Tuliishia pale ambapo Binti Tabia alitoka monchwari pamoja na shuka jeupe na kutoka nje palipojaa watu wengi sana. Kila mmoja alishika njia yake kwa uoga, kwa kuona sasa mzimu umetoka nje unatamani kukamata watu. Naomba unazime masikio yako. Tabia anasema nilivyotoka nje nikiwa utupu kabisa na kurudi ndani ya monchwari na kuchukua shuka la monchwari, kila mmoja aliniogopa na kunikimbia. Hali hii iliwafanya watu washangae kwa kiasi kikubwa sana. Tabia anasema ilikuwa si hali ya kawaida, kwani kila mmoja wetu ama kila mmoja niliyemwona pale alikuwa amechanganyikiwa. Si mimi tu niliyovurugwa na hali iliyojitokeza, lakini pia hata wale waliokuwa nje wakisubiri kuona mzimu unaotoka monchwari pia walichanganyikiwa. Tabia anasema baada ya kwenda mtaani na lile shuka langu jeupe, nikaona kila anayeniona hakutaka kunipa msaada, ila tu walitaka kunikimbia na kunizomea. Wengi walikimbia mara tu waliponiona, kwani kila mmoja alitangaza kuwa mzimu umefufuka. Hali ile ilizidi kunipagawisha, hivyo nikaona nirudi kule kule nilipotoka kwa kushika njia ya kuelekea hospitali. Tabia anasema alielekea mpaka hospitali, lakini alipita nyuma ya hospitali. Hivyo ndivyo akakutana na poli kubwa sana, kwa sababu ile hospitali imezungukwa na miti mingi na hospitali ni kubwa zaidi. Tabia anasema alijikuta yuko katika jengo la hospitali, lakini katika kompaundi nyingine kabisa, ambapo kulikuwa na miti na michongoma pamoja na majani hivi yaliyolimwa kwa ustawi mkubwa kabisa. Tabia anasema nilivyoelekea kule na shuka yangu, niliona kuko kimya mno, kwa kuwa hakukuwa na mtu yeyote yule aliyokuwa akinitazama, kwa sababu sikuenda kule kwenye majengo ambayo watu hupata huduma. Tabia anazungumza na kusema hali ile ilinichanganya sana. Wakati naelekea kule kwenye miti ya hospitali, sehemu ambapo kulitulia mno, ndipo nikakuta pipa la takataka limewekwa. Tabia anasema nikaona hii ni wakati mwafaka sasa wa mimi kupata sehemu ya mapumziko. Nilipofika pale nikaingia katika lile pipa, nikapunguza takataka zingine na kisha nikaingia na nikalifunika kwa juu. Nilikaa mule kwa muda mchache kidogo, na mwili wangu nilisikia ukisisimka, kwani mwili wangu ulikuwa hauna nguvu kabisa kwa kushikwa na njaa. Hali ile ilinisumbua sana. Nikawaza wapi nitapata chakula, na wakati huo sina pesa kwa kweli. Tabia anasema nilikaa katika pipa lile la takataka, baadaye nikajisikia joto kali sana. Nikasema humu nitakufa pia, bora nitoke na nielekee kokote kule ambapo huenda nikapata msaada. Tabia anasema hali hii ilinivuruga kwa kweli, kwani mwili wangu wote ulikuwa hauna nguvu hata kidogo. Nilikuwa nasikia maumivu ya mwili, shingo ikiniuma, kichwa kikiniuma, lakini si vyote hivyo tu, basi nilikuwa na njaa kali sana, njaa ambayo sikuweza kujua wapi nitapata chakula. Hali ile ilinionyesha kwamba nilipokuwa monchwari nilikaa kwa muda mrefu kidogo, na ndio maana ilisababisha mimi kukosa hata pesa ya kununua chakula.
na ilinisababisha mimi kuchoka kabisa, na mwili wangu ulikuwa umeregea kwa kiasi kikubwa. Hali ile ilinichanganya kwa kweli. Tabia anasema, nikasema hii njaa nitaitatuaje? Tabia akasema ngoja nielekee miti inapoelekea, ama ngoja nishike njia ambayo inakwenda mbele huko, chochote nitakachokikuta nadhani itakuwa ni saizi yangu. Tabia anasema alipokuwa akielekea kutoka katika lile pipa na kwenda kuhangaika chochote atakachokikuta apate kula, ndipo njiani alikuta sehemu ambapo watu hufua nguo za wagonjwa na kuzianika. Tabia anasema hiyo sehemu ilitulia sana. Ilikuwa ni sehemu tulivu yenye maua mazuri, lakini pia hakukuwa na watu wowote wale waliokaa katika eneo hilo. Nikaondoka taratibu kuelekea kuzifata zile nguo zilipo. Ndipo nikakuta nguo nyingi zimeanikwa, nyeupe pamoja na nguo za wagonjwa za kuvaa. Nilipopapasa macho yangu ndipo nilipokuta dera zuri sana, yaani kijora kizuri kweli kweli, kimeanikwa na kiremba chake pamoja na soksi zake. Tabia anasema hapo ndipo nilipochukua maamuzi sasa ya kuivua ile sanda na kuitundika katika ile kamba ya kuanikia nguo, na ndipo nikachukua kile kijora na kuvaa pamoja na kile kilemba. Hivyo nikawa naelekea sasa kuifata njia na nisijue wapi naelekea. Lakini bado nilikuwa kwenye compound ile ile ya hospitali, kwa sababu hospitali ile ilikuwa na eneo kubwa kweli kweli, kiasi kwamba huwezi kulimaliza kwa haraka kwa kutumia miguu. Tabia anasema baada ya kuvaa kile kilemba pamoja na lile dera, ndipo nikawa naendelea na safari yangu, lakini sikujua wapi naelekea. Baada ya kutembea takriban kama dakika 10 hivi ama 15, ndipo nikaona geti kubwa la kutokea. Hapo sasa nikawa na furaha sana, na nikaona baadhi ya watu wakiwapelekea wagonjwa chakula, na baadhi yao walikuwa wakitoka hospitalini na wengine wakienda. Ni mipishano tu, hawa wanaingia na hawa wanatoka. Pale ndipo kichwa changu kilikaa vizuri na kupata akili ya kuwaza kwamba ni bora sasa nijiunge na wale wanaotoka nami nitoke. Basi taratibu nami nikajongea na wale waliokuwa wakitoka hospitali, nikawafata nami nikaungana nao. Kwa kuwa kwa kipindi kile nilikuwa tayari nimekwisha vaa kijora, hakuna mtu yeyote yule aliyedhani kuwa mimi ndiye yule niliyotoka kutoka monchwari. Hivyo nilipishana nao kama binadamu wa kawaida, na kila mmoja alidili na mambo yake, hayupo aliyekuwa akiniwaza hata kidogo. Tabia anasema hali hiyo niliiona ikitokea kwangu na kusema sasa nimenusurika, kwani hii ni hali ambayo itanifaisha zaidi kwa maisha yangu. Kwa kweli nimesema hii hali nzuri sana, ni hali ambayo kwa kifupi imenisababishia kujitambua kwamba maisha yanakupanda na kushuka. Basi nikaelekea huko. Nilipokwenda taratibu mpaka katika lile geti, ndipo nikakutana na walinzi ambao wameshika mitutu, lakini pale hakuna yeyote yule aliyeulizwa zidi ya wale waliokuwa wakiwapelekea watu chakula. Kwa sisi tunaotoka hakuna swali lolote lile ambalo liliulizwa. Tabia anasema sikuulizwa swali lolote, na badala yake nikajikuta natoka zangu tu na kuelekea zangu na safari yangu. Tabia anasema nilielekea ambapo sitambui wapi na kwenda, ila ilimradi tu nimetoka ndani ya monchwari, hali yangu ilikuwa ni furaha tu na si vinginevyo. Wakati nimepita getini kuwapita wale askari, Ndipo nikageuka na kuwatazama. Kama ilivyo ada, askari ukiwatazama sana huwa wanakutilia sana mashaka. Basi wakaanza kuniita, njoo wewe mdada, njoo. Wakaanza kuniita. Baada ya kuniita vile, nikakumbuka, nikasema hapana, siwezi kusogea, kwani watagundua ni mimi niliyetoroka kutoka monchwari, yaani yule mzimu ambaye alisababisha watu wengi wajae katika hospitali ile. Lakini wengi wao hawakujua wapi nilipoelekea, ila ilibaki gumzo tu, kila mmoja alikuwa akinizungumzia kwamba ni hatari na mzimu umefufuka kutoka monchwari. Ilikuwa si hali ya kawaida kwa upande wangu, ilikuwa ni hali ya hatari sana. Basi wale maaskari baada ya kuona nimekataa kurudi, wakaanza kunikimbiza. Mungu alinijalia mbio kwa kweli. Nilikimbia kwa sababu niliogopa kurudi tena kule, nikajua wakinikamata hali ile ya kunyongwa itajirudia. Nilikimbia kwa nguvu zangu zote. Maaskari wale wakaanza kupiga risasi za juu kwa maana ya kunitisha ili mradi nidondoke chini wanikamate. Lakini sikujali yote hayo. Niliwaingiza mitaani kukata chochoro na chochoro ili mradi niwaache soremba. Mungu jalia, wakati tunakimbizana na maaskari wale walinzi wa ile hospitali, ndipo nikaona chochoro moja nzuri, chochoro ambayo ilinisababishia furaha na matumaini mapya ya maisha yangu. Nilipokata chochoro ile, ndipo nikaifuatilia na wale maaskari nikawa nimewapoteza kabisa. Walipotea katika eneo lile, hivyo wakaenda njia nyingine na kunikosa. Baada ya hapo mimi nikaenda moja kwa moja kufata chochoro lile. Mbele ya chochoro lile nikakuta njia nyingi sana. Nikakuta barabara ya vumbi yenye kokoto nyingi, na kwa upande wa pembeni nikakuta fremu za maduka zimepangwa. Nikawa najiuliza wapi kwa kuelekea. Kama Mungu tu, nikaona ni bora nielekee upande wa kushoto wangu ili mradi nisonge mbele nisipopajua, huenda nikapata msaada. Tabia anasema nilichoshwa sana na hali hii, kwani nilikokwenda ama nilipokuwa nikielekea sikupajua hata kidogo. Basi baada ya kutembea hatua kadhaa, ndipo natazama kuliani kwangu nikakuta nyumba moja hivi yenye milango ya nje, lakini mlango mmoja nikaukuta uko wazi. Nikasema huku ninakoelekea sijui wapi na kwenda, lakini huenda nikakutana nao wale maaskari ambao wananifukuza wakanikamata kwa mara nyingine na nikaingia hatiani tena. Tabia anasema hali hii kwa kweli ilinifanya nitumie akili kubwa sana, ingawa nilikuwa nimechanganyikiwa na mwili wangu kukosa nguvu. Wakati huo njaa inanibana kweli kweli, yaani sikupata chakula takriban siku kadhaa hivi, lakini mwili wangu ulikuwa kama umekufa ganzi kiasi ambacho nilikuwa natamani tu kama ingewezekana basi hata mwewe aje aninyakue na kunirudisha Tanzania. Haikuwa mawazo potofu kwangu, kwani ilikuwa ni nuru kwangu kuona taifa langu la Tanzania na wazazi wangu ambao maskini wa kutupwa, nami ndiyo niliyekuwa mpambanaji wao, ili mradi tu niwaletee maisha mazuri. Tabia anasema hali hii ilinichosha kwa kweli. Basi nilipoona ule mlango ndipo nikasogea mpaka pale, nikaingia kwenye kile chumba. Nilipoingia katika kile chumba, nilimkuta mbaba amelala, hata hakushtuka kwamba kuna kitu kimeingia. Nami nikachukua mlango taratibu nikausindika, nikasema chochote kitakachotokea kitokee tu. Akikurupuka huyu akiniuliza nitamjibu na nitamwambia anisaidie nipate kurudi Tanzania.
Mawazo yangu hayakuwa na jambo lingine lolote lile kinyume na kurudi nyumbani kwetu Tanzania, kwani nimekwisha ona upambanaji wangu wa huku Omani haukufanikiwa. Tabia anasema nilichanganyikiwa kwa kweli. Basi nikakaa pale katika kile chumba, nikasema hapa leo akikurupuka huyu jamaa itakuwa ni hatari kweli kweli kwa upande wangu. Lakini sikujali, nilijua atakapokurupuka Mungu atanipa njia iliyokuwa sahihi ya kumjibu nami nitasaidika. Tabia anasema nilikaa kwa muda kadhaa hivi. Baadaye nikamuona yule mbaba akitokwa na damu puani, mdomoni na masikioni. Nikasema toba, haya tena ni yapi? Mengine tena haya. Haya ni mapya tena katika maisha yangu. Huyu mbaba ana shida gani? Nilijiuliza, lakini nilikosa jibu la kujua kwamba mbaba huyu amesumbuliwa na nini. Basi alikuwa akitiririka damu hizo na huku miguu yake alikuwa akirusha-rusha kana kwamba kuku anataka kuchinjwa. Kumbe mbaba yule alikuwa kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Alikuwa ndio muda wake wa sakaratul maut, yaani alikuwa akielekea kufa. Hali hii ilinivuruga kweli kweli. Kule nimesingiziwa kesi ya kuua na nimenyongwa. Mungu amenibebea na amenipa nusura ya kukurupukia monchwari. Lakini naye huku nakutana na jambo lingine zito. Nimeingia katika chumba hiki ili nijinusuru na maaskari, ndipo nakuta mtu naye anakata roho. Nikasema huu ni mwaka wangu. Tabia anasema, nikasema ama kweli dunia ada, ulimwengu ni shujaa. Nikasema nifanye nini tena ili nipate kunasuka katika hili. Basi yule mbaba akawa anaendelea kukata roho. Nikawa namtazama kwa huruma, lakini sikuweza kumsaidia kwa kuwa hatukuwahi kujuana. Tabia anasema nikawa na subira kidogo kuona nini mwisho wa yule mbaba. Baadaye nikapitiwa na kausingizi kidogo, kwa kuwa nilikuwa nimechoka sana. Nikasikia mlango unagongwa wa yule baba katika kile chumba ambacho mimi nipo. Nikasema toba, askari wameshafika ama ni nini? Nikasita kufungua mlango ule kwa sababu nikajua kwamba tayari nimekwisha kamatwa na hatima yangu ndiyo ya kifo tena. Baadaye nikasikia sauti ya kike ikigonga hodi na kutaja jina la yule mbaba aliyekuwa mimi sikuwa namfahamu. Ile sauti ya kike ikiongea lugha ya Kiarabu na Kiingereza, ndipo nikaelewa kwamba anamuita yule mbaba. Baadaye yule mdada alivyogonga kwa muda mrefu, alivyoona afunguliwi, aliusukuma ule mlango. Baada ya kusukuma, uso kwa uso tukakutana mimi na yeye. Tulivyofika mle ndani, yule dada akastaajabu kidogo. Kwa fikra zangu nikajua fika kabisa kuwa yule huenda akawa ana mahusiano na yule mbaba. Sikutaka kumuuliza kwa sababu halikuwa lengo langu. Nikamwacha tu kama alivyo, tukawa tunatazamana. Baadaye yule mdada akaniuliza kwa Kiingereza, wewe unatokea wapi? Nani nani? Nikashindwa kumjibu. Hatima yake tukaanza kushikana, kwani yule mdada alizani mimi ninatembea na yule mzee. Baada ya hapo kushikana, nilimzidi nguvu kwa sababu nilikuwa tayari nimekwisha kufa ganzi ndani ya mwili wangu, kwa sababu kutokea monchwali si swala dogo, ni swala la hatari kweli kweli. Tabia anasema hali hii iliendelea, tukaanza kupambana na kushikana na yule binti, tukabemberesana mpaka pale nikamkabua kabisa. Nilimkaba binti yule, nilipata na nguvu za ajabu sana. Hivyo yule binti alikuwa na kipochi cha mkononi ambacho kilikuwa na hela, kisha nikampora zile pesa na kisha nikamkung'uta mpaka akadondoka.
Nilipoona amedondoka nikasema sasa hapa nitumie ujasiri ili mradi tu mambo yasije yakaniharibikia. Ndipo nikamfinya kweli kweli. Yule binti aliishiwa nguvu kabisa. Ndipo pembezoni mwangu kulia nikakuta kamba ya mkonge. Nikachukua nikamfunga miguuni na mikononi. Kisha mimi nikafungua mlango na kukimbia na kuelekea nisipopajua. Tabia anasema maisha yangu yalikuwa ni mashaka matupu kwa sababu sikufahamu mwelekeo wa maisha yangu yatakuwa ni yapi, kwa sababu hali ile niliyokutana nayo siyo tarajio langu, lakini nilijikuta tu nikifanya yale kutokana na uhalisia wa maisha yangu. Baada ya kukimbia nikaelekea mwelekeo ambao sijui wapi na kwenda. Nilikwenda kwa muda mrefu kidogo, takribani inafika kama dakika 15 hivi. Baadaye nikahisi hali ya upepo ikinipepea, upepo kama vile wa pwani hivi. Nikasema huku kuna ziwa, mto ama bahari, mbona upepo wake unatoka kana kwamba kuna maji mazito. Tabia anasema nikafata mwelekeo wa upepo unapotoka. Kwa bahati nzuri, wakati natembea tena nikakuta kilima kimoja kirefu kidogo. Nikasema hakuna shida, ngoja nikipandishe kile kilima. Na pembezoni mwa kile kilima nikakuta kuna mti mkubwa kwa mbali nilikuwa nikiuona. Nikasema mti ule leo ndio utakuwa nyumba yangu, nitakapofika nitapumzika pale. Kwa bahati nzuri kabisa, Tabia anasema nilipoukaribia ule mti, kabla ya ule mti kufika, nikakuta sehemu wameandika kwa Kiingereza restaurant, yaani mgahawa. Kwa kuwa nami nilikuwa na njaa sana na pia nilikuwa na pesa ile ambayo nilimpola yule dada, ndipo nikasema ngoja nijongee hapa nikapate chakula ili mradi tu mwili wangu ukae sawa. Tabia anasema bila kusita nikaelekea mpaka lile eneo la restaurant ilipo, ndipo nikakuta wahudumu mchanganyiko pale. Wengine ni Waafrika, wengine Wahindi pamoja na wengine Waarabu. Kwa kuwa nilikuwa na Kiingereza cha kuombea mboga siku sita, niliongea Kiingereza kile na nikapewa msaada wa chakula. Nikala chakula kile, lakini akili yangu ikawa bado haijatulia kwa sababu fikra na malengo yangu ni kurudi nyumbani Tanzania. Nitarudije basi? Hilo ndilo lilikuwa likinifanya niwaze sana. Tabia anasema niliwaza, niliwaza na kuwazua, lakini sikupata jibu, huku nikiendelea kula kile chakula. Nilipomaliza nikasema hakuna shida, ngoja nishike njia yangu ile ile ya kwenda nisipopajua. Mungu akipenda chochote kitatokea tu. Basi nikawa naendelea na ufukwe ule pembezoni, nikawa natembea kwa sababu kwa mbele tulikuta bahari kubwa sana, bahari ambayo ilikuwa yenye mvuto na pembezoni walitengenezea senyenge. Nikawa nafuata ule uzio wa senyenge pembezoni mwa bahari yenye upepo murua kabisa, huku nikiona kwa mbali meli kubwa na nzuri zikipita. Nikasema hii ni pwani hii. Nilipata upepo mzuri ambao ulinifariji kwa kipindi kile. Nilisikia kana kwamba sasa nimepata feni ya kunipumzisha. Lakini kichwa changu kilikuwa bado kinawaza. Nilimwaza sana mama yangu kwa sababu mama yangu alikuwa akinipenda sana. Tabia anasema nilimwaza pia baba kwa sababu baba yangu na mama yangu mimi ndiye mtoto wao wa pekee ambaye tegemeo lao kubwa ni mimi ambaye niko Omani. Pia nikawa najiuliza peke yangu na kukosa majibu kwa sababu niliwaza sana sana. Mama yangu na baba yangu wanatambua kuwa niko Omani. Je, endapo watasikia mtoto wao sijulikani nilipo, kipi kitajitokeza? Hali hii iliniweka katika mabano na kujisikia vibaya sana sana.
Na ndipo nikakosa jibu la kutoa na kufikiri. Lakini nikasema niachane na hayo kwanza, nielekee katika ile senyenge ya pwani nijue mwisho wake ni nini. Tabia anasema nilielekea katika senyenge ile na kuitazama wapi inapoelekea. Nikaifuatilia senyenge ile mpaka mwisho. Tabia anasema sikuweza kuimaliza kwa sababu ilikuwa inaelekea mbele zaidi. Kwa bahati nzuri nikakuta sehemu hivi kama kuna benchi hivi limekaa limetengenezwa kwa uzuri zaidi. Nikasema hebu niketi hapa kwanza niitazame bahari ilivyo. Nikawa tena mwili umekufa ganzi na waza tu kuenjoy. Nikakaa huku nikipunga upepo. Mara baada ya dakika kama 5 hivi kukaa katika lile eneo, ndipo nikamkuta mzee mmoja akishika bunduki akitokea kwenye nyavu ile kwa ndani. Yule mzee aliniogopesha sana, nikajua sasa napigwa bunduki ya kichwa. Nilitaka kukimbia. Yule mzee akaongea kwa Kiingereza, "Don't run, don't run," yaani usikimbie. Nikasema okay, ngoja nisikimbie nione anataka kunifanya nini. Tabia anasema yule mzee akasogea mpaka kwenye senyenge ile kwa upande wa ndani na mimi nikawa upande wa nje huku. Akawa ananioji maswali. Akawa ananiuliza kwa Kiingereza, unatoka wapi? Nikamwambia mimi nimetoka huko, nilikuwa nikifanya kazi, lakini sasa nataka nirudi nyumbani Tanzania. Akanambia unataka kurudi nyumbani Tanzania? Huku umefanya kitu gani? Nikamwambia hakuna, nimeteswa tu, hivyo nimekumbuka wazazi wangu na ninataka nirudi. Yule mzee akaniuliza tena, sasa unataka kurudi kwa kupitia njia gani? Nikamjibu, nikamwambia njia yoyote ile ambayo itanifikisha nyumbani kwangu, mimi nitaridhika na njia hiyo. Mzee akaniambia sawa, lakini huku uliko ni sehemu ya hatari sana, kwa sababu hili ni eneo ambalo haliruhusiwi kupita mtu yeyote yule. Nikamwambia mzee wangu, naomba unisaidie sana, nisaidie kadri ya uwezo wako. Hapa nina vipesa kidogo ambavyo ningeweza kukupa ili unisaidie. Yule mzee akasema hapana, hebu ngoja nikusaidie kwa namna ambayo naweza. Nikamwambia sawa. Yule mzee akanichukua akanambia pita upande wa huku, kulikuwa na sehemu senyenge kama imeunganishwa hivi hivyo, akafungua nami nikaingia. Tabia anasema nilipatwa na hofu kali sana. Hofu niliyokuwa nayo kushangaa yule mzee ghafla tu anakuwa mkarimu kwangu mimi. Sababu ni nini? Nikawaza sana, nikasema haya, sijui kitu gani kitafata. Tabia anasema yule mzee akanichukua mpaka kwenye banda lake ambapo anafanya kazi ya ulinzi na kulala humo katika hilo banda ambalo amelitengeneza yeye kwa kutumia container. Nikakaa na yule mzee pale. Mara kidogo yule mzee akaleta chakula chake, akanikaribisha, akanambia kula. Nikala. Mzee akaanza kunihoji kwa kutumia Kiingereza. Alikuwa anaongea Kiingereza cha hatari sana, Kiingereza kizuri, na alijaribu kadri ya uwezo wake kuongea kile kirahisi kidogo ambacho mimi nikikielewa. Tabia anasema mzee yule alinihoji. Baada ya kunihoji nikampa ukweli halisi. Nikamwambia mimi natokea Tanzania na wazazi wangu ni maskini sana na hali zao si nzuri. Nimekuja huku Oman kufanya kazi. Nikamweleza mkasa wote ulionitokea mimi pamoja na Hosseini na kule kwa bosi Mustafa. Nikampa kila kilichonitokea. Yule mzee akanambia sawa, hakuna shida, ngoja nikupeleke sehemu ambapo utasaidika, kwa sababu hapa kuna meli ambazo zinasafirisha watu kimagendo, zinapeleka Mombasa. Hivyo basi nitakupeleka Ili mradi tu upate kusaidika. Tabia anasema nilisikia faraja sana baada ya kumsikia yule mzee akiniambia maneno yale. Baada ya muda mchache mzee akaniambia nifuate, twende huku. Hapo ndipo nikaongoza njia pamoja na yule mzee. Wakati huo tupo humo ndani kwenye jengo kubwa sana. Lilikuwa ni hoteli la kitalii hivi kwa pembeni, lakini huku lilikuwa ni kama ulinzi hivi. Basi tukafika huko, tukaenda takriban kama dakika 20 hivi, ndipo tukaona kuna kontena kubwa hivi limetengenezwa mithili ya vyumba. Tukafika pale, yule mzee akanambia nisubiri hapa. Tulivyofika pale, mzee akanambia nisubiri hapa. Nikamsubiri. Akatoka akaelekea anakopajua yeye. Mimi nikawa naendelea kumsubiri lile eneo, na nilikuwa na wakaka wawili hivi walikaa, tulikuwa sote kwa pamoja. Tabia anasema baada ya muda mchache tu yule mzee akarudi na kuniambia aya nifate. Nikamfuata. Nilivyomfuata kule akanipeleka, tukatembea takriban kama dakika 5 hivi. Nikaanza kuona mandhari ya bahari. Kulikuwa na sehemu kama bandari hivi, kuna maboti ya aina tofauti. Hapo tulipita na kutazama maboti yale tofauti. Tuliona watu weusi waliopanda kimwili hivi, yani kama Wagiriki fulani hivi, na tuliona wazungu wenye rangi nyekundu na maboti yao yakitumia mashine nzuri na mengine yakikimbia kwa spidi sana. Nikawa najiuliza, hii ni sehemu gani sasa ananipeleka huyu mzee, na hali hii itakuwaje kwa upande wangu? Nikasema ngoja nione, kwa sababu nimehitaji msaada, basi sina budi kusubiri kile ambacho nitafanyiwa. Tabia anasema kichwani kwangu nilikuwa nawaza sana, kwa sababu hakuna siku ambayo nililala usingizi wangu mzuri tangu siku hiyo nilipotoroka kutoka monchwari. Tabia anasema yule mzee tukapita katika yale mameli, kisha akanipeleka sehemu moja, kulikuwa na kijumba kidogo dogo hivi. Ndipo nikakutana na jamaa moja limepanda hivi jeusi, likatukaribisha kwa lugha ya Kiingereza, na yule mzee akamtambulisha kwamba huyu ni binti ambaye anataka msaada wako, ukiondoka na meli yako basi umchukue ukamwache Mombasa. Tabia anasema niliposikia inatajwa Mombasa na kunisaidia mimi kunipeleka Mombasa, nikasema sasa ni wakati mwafaka wa mimi kwenda nyumbani na kufika salama. Nilijisikia raha sana, nikasema kweli kabisa, huu ni wakati mwafaka sasa wa mimi kufanikiwa na kurudi kwa wazazi wangu. Nilijisikia raha na kusema sasa safari ya kurudi Tanzania imeanza. Baada ya pale nikamwona lile jamaa likainuka likaenda kwa yule mzee, kisha likampa pesa. Mimi sikujua pesa ile walikuwa wakipeana kivipi, lakini mimi haikuwa kazi yangu, kwa sababu mimi nilihitaji msaada na hivyo nimesaidika, bora nisubiri msaada zaidi. Tabia anasema muda ukafika, yule bwana alikuwa anaitwa Bwana Yohana akanipakia kwenye meli. Yohana akanichukua kwenye ile meli, nikaingia kwenye meli kubwa hivi, ni meli likubwa kweli kweli. Mule nikaona mandhari nzuri sana, mandhari ambayo ilinifanya nijisikie faraja, kwa sababu kulikuwa na kama vyumba hivi vizuri vinanukia vizuri, na baadhi ya sehemu kulikuwa na masofa mazuri ambayo masofa hayo yalikuwa yakionekana kwa muonekano mzuri sana. Baadaye yule bwana Yohana akanambia, haya, chagua chumba cha kulala hapo. Akanambia kwa Kiingereza. Nashukuru cha kuombea mboga kilikuwepo, hivyo nikamuelewa. Nikachagua chumba kimoja, nikaenda zangu nikakaa.
Akanambia humu ndipo utakuwa chumbani kwako mpaka tutakapofika. Nikamwambia sawa. Tabia anasema baada ya hayo yote sikuweza kujua kwamba huyu bwana Yohana atanichaji shingapi kutoka hapa mpaka Mombasa. Hivyo nilikuwa nakisubiri kwa hamu sana kama atanambia bei, ili mradi nijue tu kwa kile kiasi ambacho nilipora kule kitanisaidia ama la. Hivyo bwana Yohana alikuwa akiendelea na shughuli zake, akipambana na mambo yake huko akiendelea. Mimi nilikaa tu katika kile chumba nikimsubiri aje ili nijue nini kinachoendelea. Basi baada ya muda kadhaa yule bwana akarudi. Aliporudi akaniletea chakula, akaniambia kula chakula hiki. Basi mimi nikaingia chumbani kwangu kule nikakila kile chakula. Chakula chao kilikuwa ni kitamu sana kwa sababu ilikuwa ni mishikaki ambayo imedesigniwa vizuri kabisa, ni very delicious, mitamu kweli kweli. Na pia kulikuwa na mkate na siagi pamoja na maziwa yaliyokuwa yamejaa kwa ujazo mzuri. Hivyo nilifurahi sana na kuona sasa safari yangu ya kurudi Tanzania itakuwa nzuri zaidi kwa sababu nitaelekea mpaka Mombasa. Nikishafika Mombasa tu nadhani hiyo si kazi kubwa, kwa sababu nitapanda basi na kurudi zangu Tanzania. Na ukilinganisha pale na Tanga si mbali sana, ilikuwa ni padogo tu kwa sababu mimi ni binti kutokea Tanga. Hapo sasa akili yangu ilianza kukaa sawa. Tabia anasema akili yangu ilianza kurudi kiasi na kujiona sasa imefikia wakati wa mimi kunusurika na matatizo ya dunia. Safari hiyo ikaanza, tukaanza kuondoka. Mara wakati meli inaondoka tupo katikati. Mimi niko zangu ndani nikapatwa na usingizi katika kile chumba, huku nikichungulia dirishani. Wakati nikiamka naona mimaji tu, usione mwisho wala mwanzo. Baada ya muda kadhaa nikaona kiza kinene sana. Ilikuwa ni mida ya usiku sasa imeingia, lakini ndani ya meli ile kulikuwa na mataa mengi sana, lakini kwa nje niliona kiza. Tabia anasema baada ya kuona kiza kile nikasema da, ama kweli duniani kuna mambo. Kwa sababu tangu nitoke tumboni kwa mama yangu sijawahi kuona mazingira kama yale niliyoyaona. Yaani ni mazingira ya ajabu kweli kweli, mazuri, yenye kuvutia na yana kila sababu ya kusema ni maisha mazuri. Hivyo nilihisi nuru na ukombozi juu ya maisha yangu. Tabia anasema meli ile ikaelekea mwelekeo kama ilivyo kawaida. Mimi nikarudi zangu ndani mule nikalala, na huku nikichungulia kuangalia mandhari ya nje. Mara baada kidogo, dakika kadhaa hivi, nikasikia mlango unagongwa. Baada ya kugonga, mimi nikasema ni nani huyu anagonga katika chumba ninacholala? Nikasita kwanza kwenda kufungua, nikaona labda tu kuna watu wamekosea chumba kwa sababu mimi ni mgeni humo. Tabia anasema mlango ukagongwa kwa mara ya pili. Hapo ndipo nikapata ujasiri, nikasema okay, ngoja nikafungue. Nilipofika kufungua nikamkuta yule bwana Yohana anavuta sigara yake, ameshika mdomoni, anaingia chumbani kwangu. Nikasema kunani tena? Aya, ngoja nione. Basi Tabia anasema yule bwana akaingia. Alipoingia ndipo akafunga mlango. Alipofunga mlango akaanza kuniambia kwa Kiingereza. Akaniambia sogea hapa. Mimi nikasogea. Akaniambia nisikilize binti, mimi nitakupeleka mpaka Mombasa, lakini malipo yako ni ngono tu, mimi nahitaji mapenzi na wewe. Tabia anasema kusema la ukweli, lile baba lilikuwa ni refu lenye miraba kadhaa hivi. Yaani ni jitu ambalo kifua chake tupu ni hatari, na mwili wake ulikuwa ni mkubwa kweli kweli kiasi kwamba sijawahi kuona. Nadhani lilikuwa ni Giriki lile jamaa. Tabia anasema basi nilivyoniambia vile, Kwamba malipo yangu ni ngono, nipe ngono ili mradi nikufikishe Mombasa. Tabia anasema nilishikwa na butwaa sana. Ndugu mpenzi msikilizaji wa Mengi Simulizi, kama ndo mara yako ya kwanza na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Basi yule binti Tabia akasema hii hali haikuwa nzuri kwa upande wangu. Tabia anasema lile jamaa lilikuwa tolu na sio jitu la kawaida. Lilikuwa ni jitu lenye miguvu lenye miraba minne. Basi likanikamata na kuanza kunitomasa. Sikupendezewa nalo kwa kweli na sikulivutiwa nalo, lakini sasa nilikuwa na shida na nipo kwenye wakati mgumu, nitafikaje nyumbani na yeye ndiye msaada wangu. Basi nilikubaliana na kila kitu ambacho yeye alikuwa akikifanya kwangu. Lile jamaa lilitumia nguvu sana kuniingilia kimwili. Ukizingatia mimi sikuwa mtundu sana, ukiachana mwanamume wangu wa kwanza alikuwa ni Hoseni ambaye amenyongwa kule kwa bosi Mustafa. Tabia anasema kwa kweli niliingiliwa na hili jamaa lenye miguvu ya ajabu. Ni jitu lenye miraba minne, kwa kweli haikuwa kazi rahisi. Jamaa lilinishughulikia kweli kweli. Baada ya hapo nikawa niko hoi ibn tabani. Tabia anasema nilichoka mwili mzima, na hapo nikajitupa kitandani na lile jamaa likaondoka zake. Nikawa na mawazo kwa lile tendo ambalo limejitokeza. Nikasema kwa nini nadhalilika kiasi hiki na maisha haya, kwa nini nadhalilika? Nikasema hapana, Mungu ni mwema tu na imani atanibariki siku moja. Tabia anasema sikuwa na mashaka juu ya Mungu wangu kwa sababu ni Mola ambaye namkubali na ni Mola ambaye namwamini katika hali zote. Niliomba Mungu sana sana kwa yale yaliyonitokea, lakini sikuwa na namna yeyote mbadala kinyume na kukubali, kwa kuwa nilikuwa katika himaya yao. Tabia anasema usiombe ndugu yangu ya kukute, kwa sababu nilikutwa na hadha kubwa sana, hadha ambayo si ya kifani na huwezi kuitolea mfano hata kidogo. Tabia anasema nikalala, ilipofika asubuhi nikaingia, kwa sababu kuna mule mule ni bafu, nikakoga, nikafanya shughuli zangu mule mule ndani, nikatulia tu nikisubiri kusaidiwa. Wakati huo lile dude kubwa meli likielekea kuelekea safari ya mbali sana huko na kunipeleka mimi Mombasa. Nikajua sasa naelekea Mombasa, hakuna shida. Lakini nikichungulia katika dirisha nikaona tupo sehemu ambayo mpaka mawingu yamegusana na maji, yani maana upeo wa macho yangu ndipo ulipoishia. Nikajiuliza hapa tuko wapi na tunafanya nini? Na wakati tunakwenda nikasema mimi sina ramani yoyote ya kujua hapa tuko sehemu gani. Ndugu mpenzi msikilizaji, Tabia anasema ilikuwa ni bahari ya kutisha sana, kwa sababu kulikuwa na mawimbi makubwa, mimaji mizito, na ilikuwa mara chache ikionekana misamaki mikubwa ikiluka hewani, kama vile kwenye sinema kipindi zamani naona kule Tanga. Sasa leo naona live kwa macho yangu mwenyewe. Tabia anasema sema la ukweli si kazi rahisi, ndugu mpenzi msikilizaji. Tabia anasema nikasema anyway, yote haya ni ya Mungu na huu ni mtihani ambao Mungu amenipa na sina namna ya kupokea. Safari yetu ikaendelea ikaendelea, na nahodha alikuwa yuko makini sana. Baadhi ya sehemu tulikuwa tunayakwepa yale mawimbi, nami nikasema sasa ni wakati mzuri wa mimi kufurahi na kufika kwetu. Moyoni mwangu nilimwaza sana mama yangu na baba yangu. Nikasema siku ya kuwaona nitatiririka na machozi ya furaha na kusema kwamba nimeokoka na yale ambayo yalikuwa yakinisibu. Tabia anasema Si kazi ndogo, ila ni swala la muda tu na kumuomba Mwenyezi Mungu anibariki. Meli yetu ile nzuri ya kifahari ya kampuni kubwa kutoka Ufaransa ilikuwa ikiendelea kuyoyoma. Katika chumba kile nilikuta kuna vitabu vilivyoandikwa historia ya meli ile kwa Kiingereza. Kwa kuwa ninacho cha kuombea maji, basi nilisoma vizuri na kupata historia nzuri kabisa ya ile meli. Baada ya madakika kadhaa hivi kusoma vile vitabu, nikachukua kile kitabu nikasoma vizuri, nikaona historia ya meli ile. Baadaye nikarudi zangu kutoka katika dirisha na kuelekea katika sehemu yangu ya kulala. Tabia anasema nikaelekea kulala. Wakati nimeingia kwenye kitanda hivi nalala, ndipo nikasikia mlango ukigongwa tena. Niliposikia mlango ukigongwa, moyo wangu ulishtushwa sana. Nikajua da, lile jamaa tena sasa limeanza kuja. Na jamaa lina nguvu kwelikweli, linafanya kwa nguvu kwelikweli mpaka linaniumiza. Nikasema haya bwana, huwezi kukataa kwa sababu nipo katika himaya yao. Nikainuka kwa unyonge sana kuelekea kufungua mlango ule, alimradi tu aingie yule bwana. Basi nilipofika mlangoni nikasita, nikawa nabubujikwa na machozi, lakini sikuwa na namna tena. Nikafungua tu mlango na kumwacha aingie. Yule bwana Yohana aliingia, na aliingia kwa hasira sana, huku alikuwa akiweka msokoto wake wa bangi akiuvuta huku akiingia mule kwangu. Tabia anasema nikasema leo nimekwisha kabisa, maana ili jamaa limekwenda kunivutia mpaka bangi, ili mradi tu liweze kunisurubu hapa. Nilishikwa na butwa sana kwa sababu sikuwa na namna nyingine yoyote ile. Hapo ndipo nikasema sasa sina namna. Jamaa likaingia zake ndani taratibu, huku likifunga mlango, huku likivuta msokoto wake wa bangi. Limekaa chini katika sofa. Wakati huo mimi nikarudi zangu kitandani na kuegemea kwenye kitanda huku nikibubujikwa na machozi. Jamaa likaanza kuniambia maneno makali ya lugha ya Kiingereza. Akanambia kwamba sikiliza we binti, lazima unipe ninachokihitaji kwa sababu mimi sinaga sifa ya kuhurumia wanawake. Jamaa limekuwa likisema kwamba wanawake ni watu wabaya sana. Wanawake ndiye waliyemriza katika maisha yake, kinyume na kiumbe yeyote yule. Jamaa lile likaendelea kusema kwamba katika macho ya upeo wangu nikikutana na mwanamke ni bora nimkate kate nimfanye kama mishikaki ili nile na chakula. Hivyo yule jamaa alikuwa akiongea maneno makali juu ya wanawake. Tabia anasema ilikuwa ikionyesha kwamba alitendwa na wanawake kwa sehemu kubwa sana, yaani hakuna sehemu ambapo aliwaelezea vizuri. Tabia anasema lile jamaa huku likiendelea kuvuta msokoto wake wa bangi, lipomaliza likaeka pembeni, likaanza kunifata na kunitomasa kwa nguvu. Kiukweli sikuwa na enjoy kwa sababu hakuwa chaguo langu, lakini pia nilikuwa katika wakati mgumu kwa sababu nilikuwa na shida kubwa sana, na shida yangu kubwa ilikuwa ni mimi kufika nyumbani. Nikasema sawa, hakuna namna, kwani ni wakati sasa wa kupambana na maisha. Jamaa likanikamata, lilivyonikamata likafanya kama lilivyofanya siku zote. Kwa kweli liliniumiza kwa sababu lile jamaa lilikuwa ni miraba minne, jamaa lenye nguvu sana, na jamaa lilikuwa likitumia nguvu sana, alafu ukizingatia mwili wangu unaweza kuingia hata mara nne kwake, kwa sababu ni jitu kubwa refu na jitu ambalo lenye nguvu sana, na jitu ambalo lilikuwa likionyesha lina roho mbaya kweli kweli. Basi lilivyomaliza kufanya lile tendo, Likanambia tena, sikiliza binti, hapa mpango wa kupelekana Mombasa haupo. Hapa wewe utakuwa ukinisaidia mimi kunipa hichi ambacho unanipa kila siku. Sawa binti? Alivyoniambia vile nilinyamaza. Akanitazama akanihisi kama ni mjeuri hivi. Akaniambia, mbona hujibu chochote? Nikanyamaza kimya, sikumjibu chochote kwa sababu lilikuwa lishafanya mambo yake ya ajabu, kisha linanihitaji mimi nimpe jibu lolote. Nikanyamaza. Baadaye likatoka zake nje, likaniacha mimi mule ndani na bubujikwa na machozi huku nikilia. Tabia anasema nililia kwa maombi. Nililia huku nikimuomba Mungu na kumwambia, Mungu, nimekukosea nini mimi katika dunia hii? Kwa nini maisha yangu yamekuwa ni kama hadithi? Kwa nini maisha yangu yamekuwa na hatari kiasi hiki? Basi bora ungeniacha tu nibakie Tanzania na sikunipa fursa ya kwenda kufanya kazi Oman. Mungu, kwa nini yananikuta yote haya? Tabia anasema nilimwomba Mungu kwa manunguniko makubwa, na nilinungunika kweli kweli, yani kiasi kwamba Mungu alinisikia manunguniko yangu. Nilitokwa na machozi ambayo yalinishangaza kwa sababu katika maisha yangu sijawahi kutokwa na machozi mengi ya kiasi kile. Machozi ambayo yaliloesha gauni langu mara tu nilipokuwa nikiliinamia. Machozi ambayo yalitiririka kama jasho. Yaani yalinishangaza machozi yale ya huzuni kwangu. Na nikasema, Mungu we, nijalie basi. Kwa nini jamaa hili alinielezi kama lilivyonieleza kabla? Na lingekuwa halitaki, kwa nini lisingenikatalia? Ili nisonge tu ambapo Mungu mwenyewe angeona njia yangu sahihi. Tabia anasema niliumia kwa kweli. Niliumia na niliumia sana sana. Na maumivu yangu yalikuwa ni makali, sikuweza kupata mfano wake. Tabia anasema ikafika siku nyingine yake, lile jamaa likaja tena. Lilivyokuja sasa likaanza kunipa maneno makali, likaniambia, nisikilize wewe. Naona jana wakati nakuuliza yale maswali ya kunihudumia mimi humu kimapenzi, ulionekana kuwa ni mkaksi sana. Hutaki kufanya hicho ambacho mimi nafanya. Na ukiachana na hilo, unaonekana kabisa uonyeshi ushirikiano. Sasa subiri nikuonyeshe advertise kwamba mimi ni Mgiriki muhuni. Tabia anasema jamaa lilikuwa likiongea Kiingereza ambacho likivunja hapa, kwanza lina besi, alafu pili lina mwili mkubwa, alafu tatu linatisha kwa sababu lina mijicho mikubwa na misuli yake, na mara nyingi hupenda kuwa tumbo wazi. Tabia anasema ndugu mpenzi msikilizaji, kuna mambo bora uyasikie tu kwenye redio na siku yaona live kama ambavyo mimi nimeona. Tabia anasema lile jamaa likaanza kunifokea, na liliponifokea likanambia, sikiliza wewe, nitakuonyesha kitu. Kisha likanipa chakula kwa kunitupia. Tabia anasema kwa kuwa sikuwa na namna yoyote ile, nikasema haya, kwa kuwa mimi ni maskini na wakati wangu umekuwa ni mgumu kama hivi, ngoja nile tu hiki chakula. Tabia anasema nikala kile chakula kwa utaratibu kabisa, kisha nikanywa maji yangu, nikaenda zangu kulala. Ilipofika majira ya usiku hivi, kwa sababu pale ukutani katika kile chumba ndani ya meli kulikuwa na saa. Ilipofika majira kama ya saa 7 hivi, saa 8, nilikurupuka kwa sababu kichwa changu hakikuwa sawa. Nilivyokurupuka nikasema ngoja tu nimuombe Mola wangu. Nikainuka nikawa namuomba Mungu. Nikawa namueleza Mungu juu ya mateso ninayopitia. Nikamweleza Mungu juu ya yale ambayo yamenifika. Nimemwambia mambo mengi sana. Nikasema, Mungu, Mola wangu, naomba unijalie nirudi nyumbani salama. Mola wangu, naomba hawa wapate moyo mkunjufu wakinirudishe nyumbani mimi mpaka Mombasa ili nifike nyumbani kwangu Tanzania.
E Mungu, watie moyo wa huruma. E Mungu, waondoshee moyo wa ujasiri wa kiasi hiki wa kunitesa. Niliongea maneno mazito sana, niliomba dua zote unazozijua. Usiku huo wakati naomba dua hiyo, nilihisi mwili wangu unasisimka kwa uchungu sana, nywele zangu zikisisimka na kusema, Bwana Mungu, sina mwingine wa kumwomba isipokuwa ni wewe. Tabia anasema baada ya hapo nikaenda zangu kukoga humo humo, kwa sababu kulikuwa ni sefu. Nikakoga, nilivyotoka kukoga nikaenda zangu kitandani nikalala. Mara dakika kadhaa tu nikaona jamaa linagonga hodi kama ilivyo kawaida. Nikasema awamu nyingine tena ya kusurubiwa hiyo inafika. Sikuwa na namna. Nikasema haya, ngoja niinuke. Safari ilikuwa ni mbali ya kutoka Oman mpaka kuelekea huko ambapo tulipokuwa tunakuja. Kwa kweli kulikuwa ni mbali sana, si sehemu ya kawaida. Meli lile lilikuwa likitembea kwa spidi kweli kweli. Ndipo mara kwanza kuona spidi ya meli inakimbia sana, tofauti na vile ambavyo tunaiona hususan kule kwenye bandari yetu ya Tanga. Ama mimi nishawahi kwenda Dar es Salaam, ninavyoionaga tofauti na mimi nilivyokuwa nayo kwenye maji. Kwa kweli ina spidi na inakimbia kweli kweli. Basi ikawa inachanja mbuga. Baadaye wakati jamaa lile linagonga, nikasema ehe, mambo sasa yashakuwa ni moto. Jamaa likagonga kugonga, mimi nikafungua. Nilivyofungua nikaona alikuja na jamaa wengine watatu pamoja na yeye wanne. Nikasema toba, e Mungu kunani tena leo? Nikasema huu ni mtihani mwingine sasa, nitawezaje kuhimili mijitu yote hii kwa maumbile yangu haya madogo? Na hata hivyo sikuzoea hivyo. Basi jamaa kaniita nje, nikasema nini tena nje? Jamaa kafoka sana kwa Kiingereza na kuniambia, kama nilivyokuambia kijana, mimi sinaga habari na wanawake, kwa sababu wanawake ninyi ni mashetani wakubwa. Nikamsikiliza. Akanambia leo nadhani na kuonyesha uhalisia wangu kwamba wanawake nyinyi sio watu wema kwangu, hivyo lazima niwafanyie mabaya. Nikasema yapi tena yananitokea? Tabia anasema nilishikwa na butwaa, moyo ukaanza kudunda kwa kasi na akili yangu ikaanza kuama. Baada ya hapo lile jamaa linaonekana ndio kiongozi na ile mijamaa mingine inamuogopa yule jamaa, inavyoonekana ni kama ndio kiongozi wao. Basi akawaamuru wanikamate, wakanikamata, wakanivuta pale kwa pembeni, kisha wakanifunga kamba miguuni pamoja na mikononi. Lakini pia wakachukua chuma kizito sana, wakakifunga na kamba, na mimi wakanifunga kwa juu yake, kama vile ukachukua mzigo wa kuni ukaufunga na ngata kwa pamoja. Ndivyo nilivyofungwa, ndugu mpenzi msikilizaji. Tabia anasema hali ile ilinichanganya. Ndipo ambapo sasa akawaamuru wale wanichukue mimi na kunitupa baharini. Ndugu mpenzi msikilizaji, bahari ilikuwa ina wimbi kubwa kweli kweli. Haikuwa bahari ya mchezo mchezo. Na mimi katika maisha yangu sikuwahi kuogelea kwa sababu sijui kabisa kuogelea. Basi nikasema hii ni hatari sasa inanitokea. Basi wakahesabu 1, 2, mara ya tatu wakatupa kile chuma pamoja na mimi. Ndugu mpenzi msikilizaji, nilihisi kwa hisia chuma kilikwenda mpaka chini, kisha nikaibuka juu. Nikahisi kuzimu, ndugu mpenzi msikilizaji. Nikahisi niko sehemu ambayo sijawahi kuona hata siku moja. Nikahisi nateketea roho yangu. Nikajiona sasa huu ndio muda wangu wa kufa. Nikaona sielewi mazingira, akhera si akhera, duniani si duniani. Nikajikuta sijielewi kwa kweli. Macho yangu yamejaa kiza, akili zangu hazijitambui na sielewi kitu gani kilichokuwa kinaendelea.
Moyo wangu ulidunda, mwisho ukafa ganzi. Mwisho wa siku nikajikuta sijielewi niko wapi, na hivyo nikajua hapa sasa ni wakati wangu wa mimi kufa. Ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni Mengi Simulizi. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika simulizi zetu za kweli zinawakuta watu, ni mikasa ya kweli kabisa, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii ni simulizi ya kweli ya Binti Tabia. Kitu gani kimetokea baada ya Binti Tabia kutupwa katika maji na ile hali ambayo alikuwa akiisikia? Basi na kuomba usikose katika sehemu ya 4 na ya mwisho ya simulizi hii, na kuomba sana usikose kusikiliza sehemu ya 4 ya simulizi hii, na ndiyo itakuwa sehemu ya mwisho ya kutambua kipi kimemtokea Binti Tabia, na hapo ndipo tutajua hatima ya Binti Tabia. Mimi ni mwanasimulizi wako niliohadisiwa simulizi hii na Tabia mwenyewe, hivyo nimenukuu kutoka kwa maelezo ya Tabia jinsi yaliyomkuta. Hii ni Mengi Simulizi. Kama una simulizi yako ya kweli basi nipe, ili nami niwasimulie watu wapate kujifunza. Hapa ni simulizi za kweli tu. Karibu, asante sana.